الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu kinachosema Siyamu Ramadhan Fadailuhu Adabuhu Ahkamuhu Qiyamuhu, Al-Allama Muhammad ibn Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Darsa iliyomalizika katika wiki iliyopita tulisoma historia fupi pamoja na utangulizi wa kitabu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika faslu ambayo Shekhe ameipa unwani inayosema ayatu siyam, aya za funga. Qala Allahu taala, amesema Allah subhanahu wa taala, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykum siyam, imefaradhishwa juu yenu kufunga. Kutiba bimaana furidha alaykum siyam, imefaradhishwa juu yenu kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofaradhishwa juu ya wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo mpate kuwa wachaji, kwa maana muwe ni wenye kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake, kadhalika muwe na hofu. Na hii hofu ndio ambayo mtu anatakikana aizingatie katika moyo wake. Yaani mtu ambaye anamchunga Allah katika maisha yake, katika sala zake, basi hapa ndipo ambapo mja anapotekana afike, na kila Muislamu anatakikana awe katika mazingira hayo. Inawezekana akawa yeye hofu yake ni kuogopa viumbe, lakini anapopata faragha akawa hayupo na viumbe, basi hana hofu tena ya kumwogopa yeyote yule, anamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huu ni mlango ambao kila mmoja wetu anatakikana auchunge, kwamba mimi nikiwa na watu, nikiwa niko peke yangu, basi nimchunge Allah jalla jalaluhu, na ajue kwamba Allah ndio ambaye kuweza kumlipa. Sasa ukiwa uko katika mazingira hayo, basi wewe ndio una takwa, na hilo lengo ndilo ambalo linalotakikana katika upande wa kufunga. Nafunga ukizingatia uhalisia wake na yale yaliyobebwa kweli inakufikisha hapo, lakini ikiwa kwamba mtu amejikita kweli kufunga lillahi tabaraka wa taala. Kuna baadhi ya watu wanafunga lengo la madhumuni wasije wakaitwa makobe au wasije wakaonekana kwamba wapo katika miji ambao watu wanafunga, wao wakaonekana viroja katika miji ile kwamba hawafungi. Kuna jambo ambalo lisilotakiwa, bali mtu afunge lillahi tabaraka wa taala, wala asifunge akachukulia kwamba ni ada. Maana yake baadhi ya watu wanafunga wanachukulia ni ada, desturi, kawaida tu, Hawachukulii kwamba tupo katika msimu wa khairati, tubadilike tuwe katika mazingira mengine. Hayako hivyo baadhi ya watu mawazo yao, bali mawazo yao yapo katika uhalisia kwamba hii ni ada ikifika mwezi huu tunafunga kwa bidii hii na sisi wacha tufunge, bado utakuwa huwezi kufikia lengo ambalo unatakiwa la takwa. Ayyama maadudat, siku ambazo zenye kuhesabika, zenye kuhesabiwa ni chache sana. Faman kana minkum maridan, yule ambaye atakayekuwa miongoni mwenu maridan, ni mgonjwa, au ala safari, au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhra, basi idadi yake ya kuja kufunga atakuja kufunga katika siku mingineyo, kwa maana masiku atakayokuja mbeleni ndio ambayo tutakuwa. Wa ala alladhina yutiqunahu, na yule ambaye alikuwa ana uwezo. Wa ala alladhina yutiqunahu, na yule ambaye mwenye uwezo wa kufunga, fidyatun ta'amun, kwa maana atatoa fidia ya chakula. Unafahamu, atatoa fidia nini? Ya chakula, miskin, kuwalisha maskini. Hapa wanachuoni wanasema hapa kuna ikhtilafu baadhi ya wanachuoni, baadhi yao wamekadiria wakasema kwamba yule ambaye alikuwa la yutiquna siyam, alikuwa hawezi kufanya nini? Kufunga. Umefahamu? Wakasema hivi. Kwa hiyo ndio atafanya nini? Atatoa fidia ya chakula. Lakini kwamba hii aya wanasema ni aya ambayo ilikuwa mansukh, imefutwa. Umefahamu? Maana yake kwamba mtu ana uwezo wa kufunga, lakini ana uwezo wa kulisha chakula, akaona asifunge, afanye nini? Alishe chakula. Umefahamu? Kwa hiyo yeye akaona alishe chakula, basi anaruhusika kufanya nini? Kulisha chakula na asifunge. Kwa hiyo mwanzo funga ilipoanza kufaradhishwa, ilianza kufaradhishwa kuwa ni khiari, kwamba mtu akitaka atafunga, akitaka hatofunga, lakini atafanya nini? Atalisha. Hiyo ndio maana ambayo imekusudiwa hapo, na hiyo ndio ambayo imekuwa sahihi, pamoja na kwamba ipo kauli ya wanachuoni hiyo ambayo tulisema mwanzo. Kwa maana tukasema wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao walikuwa na uwezo wa kufunga, lakini mtu akaona kwamba asifunge, akaona alishe, fidyatu taamu, basi atalisha chakula miskini, kulisha maskini. Faman tatawwa khairan, na yote basi yote ambaye atakaye jitolea kufanya kheri akazidisha, yeye akaona kwamba afunge na alishe, tumefahamu, basi huyo ni bora kwake kufanya hivyo. Au akaona kwamba yeye ana uwezo wa kulisha zaidi ya kile kiwango ambacho kilichowekwa, akatoa zaidi, lakini asifunge, pia kwamba sheria inaruhusu. Lakini sikiliza maelezo ya Allah mbele ya anasema faman tatawwa khairan, yeyote ambaye atakayejitolea katika jambo la kheri, akasema atoe zaidi na zaidi, fahuwa khairun lahu, basi kufanya hivyo ni bora kwake. Lakini anasema wa antasumu khairun lakum, na kufunga ndio bora kwa nyinyi, simefahamu, kuliko kufanya nini? Kulisha maskini. Kufunga ndio bora kwa nyinyi kuliko kulisha maskini, kwa maana mtu amewekewa khiari, simefahamu. Yaani, lakini Allah akawaonyesha kilichokuwa bora kwamba kufunga kwa nyinyi ndio bora. Mwanzo kabisa imeanza hivyo funga, na hivyo ndivyo Allah alivyokuwa anawachukua waja wake kidogo kidogo. Leo ingekuja akamwambia fungeni moja kwa moja, isingekuwa kwamba watu wanafunga tu, nimefahamu. Lakini aliwekea khiari, na pia hiyo funga yenyewe haikuwa kama hivi, ilikuwa kwamba ikifika magharibi kwamba tena mtu ukimchukua usingizi tu, ikifika magharibi kaingia katika usingizi, akiamka basi tayari mtu atekana pengine ale tena mpaka siku ya pili ifike muda wa kufutari, lakini asiwe amefanya nini, amelala. Sasa kuna mmoja alikuja katika masahaba, alirudi kufanya kazi iliyokuwa nzito sana, akauliza nyumbani chakula kipo? Kwa sababu alikuwa maskini sana, lakini kwamba alivumilia na kushikamana na dini na akawa ni wenye kumwabudia Allah na kutekeleza amri zao. Akaambiwa hapana, subiri kiandae andae chakula. Basi akasema sawa. Basi alipokuwa akajipumzisha pale, mke wake anarudi anakuja kumletea chakula, kuta mama kashalala. Sema leo umekula hasara mume wangu, ina maana kwamba chakula ndo asile tena mpaka siku ya ngapi? Siku ya pili. Siku ya pili akaamka katika kazi yake ile ile iliyochokesha jana, kaanguka, sianguke masala, ndio ikaondoshwa hukumu hiyo, ikaondoshwa hukumu hiyo. Kwa hiyo hali zilikuwa zinakwenda katika hali Ya utaratibu. Kwa hiyo anasema watasumu khairun lakum, na kufunga ndio bora kwa nyinyi, in kuntum ta'lamun, lakini ikiwa kwamba nyinyi mnajua, mtajua kwamba kweli kufunga ndio bora kuliko kulisha maskini. Nimefahamu. Kwa hiyo watu masahaba wakawa wanafunga, wanajikurubisha wao, lakini wamekuwa khiari, mtu akisema mimi kesho sitaki kufunga, kwani lisha maskini ngapi? Analisha maskini kisha anapiga msosi kama kawaida. Simefahamu. Mimi naamini kwa imani zetu sisi ingeletwa hukumu hiyo wakati huu ndio ingeanza, labda ikapatikana mtu, Allahu a'lam. Imani zenyewe hizi mtu anazitabu funga, sasa bora zifanye ziishe, yani kukula huko maana ni vile hapo basi yapona. Askari zimekuwa nyingi. Naam, umefahamu eh? Yaani kwamba mtu anaomba kwamba yaani funga zimalizike, ushawa, kuliko kufanya nini, kuliko kufunga. Yaani kwamba mtu anaomba bora zimalizike, zifunga zifanye zishe, tuingie katika siku za kula. Ndio zama hizi zilivyo, imani zimepungua, imani hazipo katika uhalisia ambao walikuwa wanatakiwa. Lakini masahaba wao walipokuwa wameambiwa maneno hayo, wakawa wanajidumisha zaidi katika kufunga zaidi, sababu Allah anawaambia atasumu khairul lakum, na kufunga ndio bora kwa nyinyi kuliko kufanya nini, kuliko kula, kuliko kutoa fidia, kulisha maskini. Kwa hiyo akawa wenye kuelekewa. Kadhalika vile vile Allah akasema shahru Ramadhani alladhi, mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Qur'an. Qur'ani tunaambiwa kwamba imeteremshwa kidogo kidogo. Sasa ikiwa imeteremshwa kidogo kidogo hii ndani ya Ramadhani, ina maana kwamba iko ikiteremshwa pa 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 pa, ikimalizika Ramadhani Qur'ani inasita, inasubiri Ramadhani nyingine ndio iteremshwe tena pa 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 pa, ikimalizika Ramadhani ina sita mpaka ile Ramadhani nyingine mpaka zikamalizika juzuu zote 30 au vipi? Tumefahamu? Sio hivyo maana yake. Maana yake kwamba iliteremka katika lauhi mahfudh ila samai dunya fi shahr Ramadhan, iliteremka katika lauhi mahfudh mpaka kuja katika wingu wa dunia katika mwezi wa Ramadhani, lakini kuja katika kumshukia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliteremka katika miezi mingine yote, tumefahamu, katika miezi yote. Kwa hiyo Qur'ani yote jumla imeteremka katika mwezi wa Ramadhani kutoka lauhi mahfudh ila samai dunya. Sasa hapo ndio Allah anamwambia chukua aya hii shushie mtume wangu. Kwa hiyo inashuka kwa mujibu wa tukio. Simefahamu. Kuna aya nyingine zimeteremka nini katika Arafa. Arafa iko Ramadhani, Arafa iko Ramadhani. Simefahamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, haiko Ramadhani. Simefahamu, haiko Ramadhani. Na aya nyinginezo zimeshuka katika vita tofauti tofauti viko nje ya Ramadhani, na nyinginezo zimeshuka katika miezi mingine ya kula na mchana. Sasa mtu anaweza kuambia mbona hizi aya tukisoma tunaona baadhi ya wanachuoni wanasema hii zimeshuka mwezi fulani, hii imeshuka mwezi fulani, hii imeshuka siku fulani, mtume alikuwa katika sehemu fulani. Vipi hapa tunakuwa kwamba imeshuka katika mwezi wa Ramadhani? Maana yake min lawhi mahfuz ila samai dunia, yaani kutoka katika lawhi mahfuz mpaka katika wingu wa dunia ndio Qur'ani imeteremka yote katika mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa kuanzia hapo katika min samai dunia ila nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio hapo imeshuka bitadrij, kidogo kidogo, ikashuka aya hizi kwa mujibu wa mnasaba, mengine matukio, mengine bila ya hata tukio, ibtidaan, kwa sababu Qur'ani kuna aina mbili za ushukaji wake, kuna sababi na kuna ibtidai. Yaani sababi maana yake aya ina sababu yake ya nuzuli ya kuteremka, na kuna aya nyingine hazina sababu za kuteremka, zimeshuka zinaitwa ibtidaa, yaani ibtidai. Soma katika masala ya sababu nuzul katika usuli tafsiri utakuta hayo maelezo yake kwa upana sana. Na anasema unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, hiyo Qur'an ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na ubainifu ambao unatokana na mwongozo, walfurqan na kipambanuzi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, faman shahida, basi yoyote ambaye atakayehudhuria minkum, miongoni mwenu, ash-shahra, atakayehudhuria ule mwezi. Maana yake nini? Maana yake kwamba mtu yeye mzima wa afya, tena siha, mwezi umeandama wa Ramadhani na yeye akaushuhudia, maana yake akauingia ule mwezi wa Ramadhani na hali ya yeye ni mzima wa afya na siha, falyasumhu, Basi na ufunge huu mwezi. Baadhi ya watu wameitafsiri kwamba shahida kwa maana kuona, simefahamu, wakasema kwamba shahida minkum shahra, basi yoyote ambaye atakayeuona mwezi na ufunge. Tafsiri hii ni tafsiri rongi, si tafsiri ya sawa. Na zamani kulifanyika mjadala, wale ambao walikuwa wanasema mwezi popote na wale ambao wanasema mwezi kutoka waandama ndani ya nchi. Hii ikhtilafu ipo ya wanachuoni tangu zamani, kwamba ipo wanasema kwamba kupata mwezi popote na mwezi wa ndani ya nchi. Hii ikhtilafu ipo tena, ni ikhtilafu kabisa. Lakini sasa wale ambao walikuwa wanasema kwamba mwezi ukiandama ndani ya nchi, wakategemea miongoni mwa dalili yao ikawa ni hii, wakasema kwamba faman shahida minkum shahra falyasum. Walikuwa wao wamechukua moja katika wanachuoni wa Kimisri katika mjadala, yaani yuko upande wao. Sasa mmoja akaisoma hiyo aya, kisha baadaye akasoma kwa maana ya kuona. Yule shekhe akamwambia hapana, hiyo sio maana yake. Simefahamu, hiyo sio maana yake, na hii ndio sahihi kabisa kwamba sio maana yake, kwa sababu shahida maana yake bi maana hadhara, amehudhuria. Na mtu naambia umeshuhudia wewe tukio, maana yake kwenye tukio ulikuwepo. Simefahamu, kuwepo huko inawezekana kwa umeona, kuwepo huko inawezekana ikawa wewe ni kipofu, lakini kwenye tukio ulikuwepo. Simefahamu, yaani kwa maana katika hilo tukio na ile shahada iseme ikiwa shahada shini ikafutwa ndio kufanya nini? Kuona. Simefahamu, yushahidu, anaona. Shahida hiyo hapo maana yake kuhudhuria. Haya, tuchukulie hivyo tunavyosema nini, shahida maana yake nini? Shahida maana yake kuona. Haya, shahra, huu mwezi unaitwa shahra, simefahamu, maana yake ni mwezi wa kalenda. Katika mwandamo wa kalenda, kwa mujibu wa kalenda ile kuanzia mwezi mosi mpaka 30 ndio unaitwa nini? Unaitwa shahra. Simefahamu. Kwa hiyo maana yake kwamba mwezi huu kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 30 ndio unaitwa nini? Unaitwa shahra. Kwa hiyo shahri hii sasa utaonaje hiyo shahri? Na kati kwamba imetumika shahri, mwezi wa kuona ni ule kama hilal, ndio mwezi wa kuona. Ule mwezi unaona juu hauitwi shahri. Simefahamu? Ule mwezi wa juu hauitwi shahri. Ule unaitwa kamar au unaitwa hilal au unaitwa badru, hauitwi shahri. Shahri ule mwezi ule unajua kalenda ule kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 30. Hebu niangalizie tarehe ngapi hapo mwezi kwa leo uko mwezi ngapi? Mtu anaangalia pale, kwani mwezi gani? Kama mwezi wa kizungu atakwambia mwezi huu Aprili. Hebu niangalie Aprili leo tarehe ngapi leo? Simefahamu? Wewe anaangalia Aprili tarehe ngapi? Kama mwezi wa Kiristi ndio ule unaitwa shahri. Simefahamu? Lakini mwezi ambao una juu himo unaitwa hilal, ambao ndio mwezi mchanga ambao unaonekana, ule mwezi mchanga ndio unaitwa hilal. Nimefahamu. Soma hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukuti neno shahr kama mtu labda aliuona mwezi akisha kikatumika neno shahr. Labda iseme dakhala alaihim shahr, yani uliingia kwa wao mwezi, kwa maana ule mwezi wa Ramadhani mzima kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 30, sio kwamba labda kuona tu ikatumika nini, ikatumika shahr. Sasa ukisoma ndio unajua kumbe huyu mtu huyu dalili aliyotumia ni dalili ambayo ilikuwa yuko katika bahari akesha anazama. Baada ya kuzama sasa akaliona jani, ndio akalitegemea lile, anaona kama litamuokoa, kumbe zidi kumzamisha. Umefahamu? Ndio utaona kwamba huyu katumia dalili sio sahihi, na huyu hapa alipotumia dalili si sawa. Elimu ndio ambayo inafanya mtu mwezi katika pahala ambapo ajue kwamba hapa mimi hiki nilichokishika sicho ambacho kwa sawa, na hii ndiyo elimu ambayo ilikuwa sahihi, na hapa ndipo mashiko yalipokuwa sawa. Kwa kufanya nini? Kwa kusoma. Na mara nyingi napenda kusema Imam Shafi amesoma watu mzimani. Ukisoma historia za wanachuoni waliosoma watu mzimani, miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zinawapelekea ni hizi ikhtilafu, watu kutofautiana, huyu kasema vile, yule kasema vile. Kasema sasa umefika muda mimi kusoma kujua haki iko wapi, kwa sababu katika hawa kutofautiana haki ni moja. Wanasema wanachuoni, alhaqu wahid la yataaddad, haki ni moja, haziwi nyingi. Nimefahamu hivi jamani, unakuta watu wameingia katika swala, unakuta mwingine kaachia mikono hivi swala, unakuta mwingine kaweka mikono hapa, Unakuta mwingine kaweka mkono hapa, unakuta mwingine kaweka hivi mkono, unakuta mwingine mara kaweka hivi mkono, tumefahamu. Unakuta mwingine mkono kaweka hivi. Hivi wote hawa tunasema wako katika sawa, wako katika haki. Hawa katika hao wote kuna mmoja hapa ndio ambaye alikuwa anatekeleza vile ambavyo alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe na mimi tutamjuaje kwamba huyu ndio ambaye alikuwa yuko sahihi? Ina maana kwa kusoma utajua kwamba huyu anatekeleza lilokuwa sawa na huyu anatekeleza lilokuwa si la sawa. Na utakuta mwingine analingania katika Uislamu, huyu analingania katika Uislamu anaitia hivi, na huyu mwingine analingania katika Uislamu anaitia hivi. Lakini je, katika haya malinganizi yao, na huku Mtume anasema tutakuja zama huko kutakuwa kuna walinganizi ambao wako katika milango ya Jahannam. Yoyote ambaye atakayewajibu basi atatumbukiza katika Jahannam. Sasa wewe ile zama uishi, utamjua ni yupi mlinganizi ambaye analingania katika usawa na yupi mlinganizi ambaye alikuwa alingania katika usawa. Utajuaje? Utamjua kwa kukaa darasani ukasoma dini yako. Hii dini, hizi zama zinazokwenda, Mtume amekwisha kuzibashiri. Kuna fitna nyingi na nyingine bado hazijatokezea, lakini kuna fitna nyingi kwa maana nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha kuzibashiri. Na masahaba waliuliza, je, zikitokezea hizo na zikafika kwetu tufanyeje? Ambia shikamaneni na jamaa ya Uislamu ambayo imeshikamana na haki, hata kama utakuwa wewe peke yako, lakini ukajua kwamba hii ndio jamaa ya haki, basi shikamana nayo, usiwe na i'wijaj kwenda kombo, kwa sababu itikadi za watu zitabadilika, zitakuwa sio zile itikadi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika vile vile njia za watu watakazozifuata zitabadilika, zitakuwa sio ile njia ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini njia aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itabakia, na ambao watakaoshika hao wataitwa al-ghurabau, ni wageni. Tumefahamu Mtume alisema atakuwa ni nani? Al-ghurabau. Kwa sababu hawakujua al-ghurabau ni nani, akamwambia al-ghurabau ni nani? Akamwambia wale ambao watakufuata mwenendo wangu mimi, ambao zama hizo mwenendo mtu atakishika mwenendo wangu kama amelishika kaa la moto, kwa zama ambazo kwa zimeharibika, zama ambazo zina kila aina ya ufisadi. Ziangalie hizi zama kama zinafanana na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiyasema maneno haya. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa man kana maridan, na yeyote ambaye atakayekuwa ni mgonjwa au ala safari, au akawa ni msafiri, faidatu min ayamin ukhra, basi idadi ya kufunga masiku yake itakuwa ni katika masiku ya mbele ambayo itakuwa mbele. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah anakusudia kwenu nyinyi wepesi. Yaani ukiona sheria ya Allah inakuja katika masala yote yale, fahamu kwamba hapo Allah anakusudia wepesi. Allah anataka watu watoke alfajiri waende msikitini wakaswali. Wewe utaona kwamba huu mzito huu, wacha mimi niweke kiswala changu hapa niswali. Nimefahamu. Kwa hiyo wepesi ndio ule unaofanya wewe au wepesi ni ule ambao alikuwekea Allah? Wepesi ni ule ambao alikuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, sio huwa wewe weka mswala wako ndani akisha ukaswali swala ya faradhi. Na hiyo imetoa mfano kwamba swala ya alfajiri sababu swala ambayo ilikuwa ngumu zaidi watu inawapiga chini, tumefahamu. Lakini swala yote ile ambayo ilikuwa faradhi haitakikani kwamba wewe uweke mswala wako ndani uswali na hali ya kuwa msikiti upo karibu na wewe, bali unatakikana utoke uende ukaswali hapo msikitini. Tumefahamu? Ndio Uislamu ulivyokuwa umetaka, na huo ndio wepesi wenyewe. Sasa mtu akiswali ndani, ina maana yeye ndo anajitia uzito. Baadaye huyu mtu hizi sheria za Allah atakuwa si mwenye kuzitekeleza ipasavyo. Mwisho wa siku mtu wa sampuli kama hii huenda akaacha kuswali moja kwa moja. Mwisho wa siku mtu kama huyu anawezekana akana swali, lakini swala isimletee athari yoyote. Tumefahamu? Yaani akawa yeye anaswali tu mbili na swala, lakini swala isimletee athari, kwa sababu shetani na yeye anataka kuondosha watu katika ule wepesi ambao Allah aliwaweka. Na wewe ukiwa unaswali swala tano kwa wakati na ukawa unajihimiza, basi ndani ya nafsi yako unahisi wepesi, ndani ya nafsi yako unahisi raha. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bilal, arihna ya Bilal, tustareheshe hiyo Bilal. Sasa starehe hiyo ni ipi? Maana yake kwamba ndio huo wepesi ambao ulikuwa unapatikana. Kwa hiyo Allah anakusudia kwenu nyinyi wepesi, wala yuridu bikum al-usra, wala hakutakieni uzito, bali shetani ndio ambaye anakutakieni uzito. Shetani anataka kuletea mambo tofauti tofauti, Fahamu kwamba hapo shetani anakusudia kukutia wewe uzito, na ukisema uswali pale pale nyumbani, ina maana kwamba shetani atakushakupata katika nukta fulani, katika pointi fulani. Kwa hiyo ile nguvu ambayo ilikuwa ijengeke, spiritual power, nguvu ya kiroho ilikuwa ijengeke kwa wewe, pale anapokashipunguza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwanza ile dhimmatullahi alaika, ile dhima ya Allah, hifadhi ya Allah, ulinzi wa Allah juu yako. Kwa mtu uswali swala alfajiri, wewe unakuwa umeikosa kwa sababu kuswali swala alfajiri kwa jamaa. Kwa hiyo mtu yote ambaye alikuwa hajaswali swala alfajiri kwa jamaa, huyo anakuwa amekosa dhima ya Allah, hifadhi ya Allah na stara yake. Sasa wewe mwenyewe shetani akikujia asubuhi anataka kuchezea katika upande huo, sema kwamba hapa vipi nitakosa hifadhi ya Allah. Ukihudhuria kile swala ya alfajiri kwa jamaa, ukiswali kwa jamaa, maana yake wewe uko katika ulinzi wa Allah. Sema na azkari zinakuwa nyongeza yake. Sio swala ngumu au swala ya isha ushaulizwa pilika zako ukasema kwamba nimechoka. Ukimpata mke ambaye alikuwa kapinda, amepumzika, utaswali na mia hapa nyumbani, simefahamu. Lakini ukimpata mwanamke ambaye alikuwa madhubuti, ambia jikaze, nenda kaswali, ukirudi kisha kuangalia maji utakoga, au kuoga kabisa, kisha muda msikitini ukaswali, usikose jamaa. Mwanamke ambaye alikuwa yuko sawa, lakini alikuwa anapita pita alfajiri anakuangalia jicho hivi, kalala, na yeye anafanya nini? Yeye analala, hana habari kabisa. Lakini ukimpata ambaye yuko sawa, akubaliane na hilo, lazima atakuongoza katika njia ambayo ilikuwa ya sawa. Walitukmilu al-idda, na vile vile kamilisheni idadi. Walitukabiru Allah ala ma hadakum, na mkabirini Allah juu ya yale ambayo Allah alikuwa amekuongozeni. Walaalakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sura Al-Baqara aya nambari kuanzia 183 mpaka 185. Min fawaidi al-ayat, miongoni mwa faida ambazo zinapatikana za aya, anasema faradha Allahu asiyama ala almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha funga juu ya waumini, kama faradhahu ala alladhina min qablihim, kama ambavyo alivyofaradhisha hiyo funga kwa wale ambao waliopita kabla yao. Lima fihi min alfawaidi ad-dunyawiyya, kwa yale ambayo yalikuwa ndani yake katika faida za kidunia, thumma ukhrawiyya, kisha faida za kiakhira. Faida za kidunia, mtu unakuwa unapata afya, unapata siha, sio kwa hadithi ile ambayo sumu tasihu, hadithi ile ni dhaifu, haijathibiti, lakini kiuhalisia kwamba wewe ukifunga unapata afya, unapata siha, kwa sababu kuna vitu vingi katika kiwiliwili vinajiregulate, vinajiweka katika usawa wake, vinajiweka katika kiwango ambacho kinachotakikana. Kama ulikuwa na sukari nyingi, basi sukari inakuwa ina decrease, inapungua mpaka kufikia kiwango cha chini kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasunisha kwamba mtu akitaka kufutari afutari nini? Tende, ili kuifanya nini? Kuiraise ile sukari. Tumefahamu? Watu wakiambiwa kwa lugha hizo wanafahamu haraka haraka, baadhi yao kuiraise, kudecrease, kuincrease, yaani wanafahamu haraka haraka. Geography, biology, yaani watu wanafahamu haraka haraka. Yaani kifupi maana yake kwamba ukifunga maslahi ya dunia yanakuwa yanapatikana haraka sana, na unakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Na ikiwa ni mtu wa kufunga funga, wewe hata kama ukitumia vitu vya sukari vipi, basi inakuwa sukari inakuwa imepokana na wewe, kwa sababu automatic ukifunga sukari inashuka. Umefahamu? Sukari inafanya nini? Inashuka ukiwa ni mtu wa kufunga. Kwa unafunga mara kwa mara, sukari inashuka. Kwa hiyo inawezekana kwamba ukifutari ufutari sukari. Mimi siku moja kutana na daktari mmoja, hili tukio la mwenyewe, yaani kutana na daktari mmoja mtu wangu karibu sana. Sasa ndio tulikuwa tunakutana pale, akaniona ule ulaji wangu wa tende, anakula sana sana sana, sasa sana kula tende sana, naweza kupeleka kilo moja nzima ya tende, umefahamu? Na ndio pia nataka niongeze ulafa sababu tende ina umuhimu wake, najua faida yake. Anambia sukari wewe itakuathiri sana. Anambia mimi sukari naona kama si sababu Vipi wiki nafunga suna hii, nafunga suna ile, nafunga suna ile, sasa nitatathiri vipi? Ambia hilo ndio linakusaidia, lakini kwa ulaji wako tele haiwezekani uepukane na kula mkate. Tende na nyie kuleni sana, nimefahamu, hususan walioa, kuleni sana tende kwa wingi, na faida kubwa, ili mnakinga imara na mnaweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Sasa faida hatukitaji hapa, Simame, faida hatukitaji hapa. Haya, naam. Naam, sema mbili, alhusul ala martabati taqwa Allahi azza wa jalla fi siyam, kupatikana ile martaba, daraja ya kumcha Allah, kumwogopa Allah na kumhofu Allah ndani ya funga. Kwa maana wewe ukifunga unapata jambo la nafsi yako kuwa ni safi na takwa yako inaongezeka. Funga hasa kiuzake, na kisha ukajiepusha na mambo yako, ukajiepusha na mambo yalikuwa hayafai, mambo yalikuwa sio, basi ile takwa yako inakuwa inafanya nini? Inaongezeka. Allah atuwafikishe katika jambo hili. Ya tatu anasema siyam ayyamuhu maaduda, funga masiku yake ni masiku ambayo yalikuwa yenye kuhesabika, la tazidu an 30 yawma, hayazidi zaidi ya 30. Hakuna siku kwamba leo 30 lakini sijaona mwezi, hakuna kitu hicho. Mwezi 29 mwezi ulionekana, Mtume amesema watu wakamilishe 30. Kwa hiyo wakikamilisha 30, siku inayofuata wanatakana wafungue, lazima wafungue, sio waendelee na kufunga. Haizidi zaidi ya siku 30, siku machache, siku 30 tu, wala sio siku nyingi. Lakini baadhi ya watu wanaona nyingi sana, na hususan wale wengine walioslimishwa karibu na Ramadhani, wanaziona nyingi siku hizo. Na mtu mmoja kanihadithia kwamba mmoja alislimishwa, si kama alikuwa nini, akasema aliosilimisha hajasilimuwa, kafunga siku mbili tatu, basi akaona kile kibembe cha funga, akasema aliosilimisha hajasilimuwa. Kwa nini? Funga yenyewe ndio hivi, siwezi mimi. Sasa ni hali ambayo inaonekana ni ngumu kwa baadhi ya watu. Kadhalika vile vile Waislamu ambao walikuwa kwa muda mrefu lakini wanapenda kula sana, hawa vile vile funga kwa wao inakuwa ngumu. Sio kwamba yeye mtu yaani kwamba kila wakati anakula, hata kama hizi njaa yeye anakula, akiona kitu kushatamani, katoka mbele nyumbani kula, basi akiona kitu kushatamani anakula, akiona chengine anakula, kingine kingine, simefahamu? Yaani yeye ndio kila wakati anachakua, apita hapo akachakua, akanunua pale, heleke au pesa. Haya, vile vitu vingine lete hivyo, tunaomba lete, sio lete. Na mtu kama huyu utakuta katika mwezi wa Ramadhani akusanya vitu tele, mioyo ya ndizi, kuku, sijui nini, kakusanya bata, kakusanya, anasubiri wakati gani? Wakufutari, kakusanya vitu chungu nzima. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu kama huyu vile vile funga inakuwa inampa shida kabisa. Mtu ambaye alikuwa anajifahamu na anajielewa na anajua wajibu wake kwa patikana ile saizi yake na vitu kama hivyo. Na mtu wa sampuli kama hiyo anakula sana pia katika swala ya Isha nadra kumkuta. Swala ya Isha inakuwa ni nini? Nadra kumkuta. Na tarawih yake umpati kabisa, haswali maana yake. Mtihani mkubwa. Yaani anasema almarid, msafiri, mgonjwa, walmusafir na msafiri, yubahu lahuma alfitru fi Ramadhan, pana ni halali kwa wao alfitru kula fi Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan, wa alayhima alqadau, na ni juu yao kulipa. Simefahamu? Yaani kwa maana msafiri na mgonjwa ni halali wao kufanya nini? Kula. Lakini akipoa huyu mgonjwa anatakana ilipe, na huyu msafiri akirudi katika mji wake anatakana afanye nini? Ailipe funga. Sasa ikiwa labda mke na mume wote wasafiri mchana Ramadhani, vipi hawa watu kufanya tendo la ndoa? Naruhusika kufanya tendo la ndoa mchana Ramadhani, sababu wote ni nani? Wasafiri. Tendo la ndoa ndio wanajizuilia. Wewe unaleta ugumu katika Uislamu. Ukiona kuna fatwa hiyo, basi fahamu kwamba huyo mtu analeta ugumu katika Uislamu. Ikiwa maanake ameruhusika mtu kwamba asifunge, maanake kila ambacho kinachobadilisha funga ambacho Katika mwezi wa kawaida ni halali ukifanya, basi huyo mtu anatakana afanye nini? Akifanye, ni halali ukifanya. Lakini msafiri labda ugonjwa na ugonjwa wa daktari wanaoaminika wameambia kwamba nyinyi msifunge kutokana na maradhi, kwamba tumieni dozi, mtu na mke wake, lakini wakatamaniana, vipi hawa watu wanahusika? Sasa ni wagonjwa kweli hao? Ndio wagonjwa. Sasa huko wagonjwa hao, wagonjwa kweli. Nimefahamu tuwezekana kwa mgonjwa, lakini mambo yale tena sha ndio hivyo, sha nini ndio hivyo, yaani tena anakuwa tena vitu vinakuwa vinajiseti, yaani kama maradhi yanapotea kiaina, lakini akishakujisetua ugonjwa unarudi pale pale, ugonjwa unarudi pale pale. Na kwa hiyo ni hali zinakuwa zinajitokeza. Na ya tano, kana takhyir baina al-iftar fi Ramadan, ilikuwa kuna kukhiyarishwa baina ya kufungua fi Ramadan, kula katika mchana Ramadan, wa dafi fidia, na kutoa fidia, au saumi au kufunga. Ima mtu atatoa fidia au atafanya nini, au atafunga. Amekhiarishwa mtu baina ya kutoa fidia na kufanya nini, yaani ale na atoe fidia, au kufunga na aache kutoa fidia. Nimefahamu kama tulivyofahamishana mwanzo, ndio ile aya ambayo nilikuwa nimekuelezea. Thumma nusikha, kisha ikafutwa hiyo, waasbaha saumu fardhan, na ikapambazuka funga hali ya kuwa nini, ni faradhi moja kwa moja, hakuna khiari tena. Ya sita, fadlu shahr Ramadan wa fadlu alquran alladhi anzalahu Allahu fihi, ubora wa mwezi wa Ramadhani na ubora wa Qur'ani ambayo Allah ameteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa bima, na kwa yale ambayo anna al-inzala, kwamba jambo la kuteremshwa Qur'ani yakunu min al-a'la lil-asfal, inakuwa kutoka juu kuja kwa chini. Fayakunu hadha al-inzalu dalan, basi inakuwa huku kuteremka kwa Qur'ani kunajulisha ala uluu llahi ala arshihi, juu ya kuwa kwake Allah yuko juu. Kwa sababu Qur'ani inateremka kutoka juu kuja zake wapi? Chini. Hii inajulisha wazi kwamba Allah yuko juu ala arshi, juu ya arshi yake. Nimefahamu? Inaonyesha hivi. Na wale ambao wanasema Allah yuko popote wanapingwa na aya nyingi sana. Miongoni mwa hizo hata aya zinazozungumzia kuteremka kwa Qur'ani, kwa Allah ndiye ambaye alikuwa ameteremsha Qur'ani kutoka juu kuja chini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Allah yuko juu. Kadhalika vile vile unapoelekeza mikono yako juu, unapoomba dua, maana yake unamuomba yuko juu. Kama sarahat, anasema kama sarahat bihi al-ayat, kama ambavyo imeweka wazi jambo hilo aya wal ahadith an-nabawiyya, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam as-sahiha, zilizokuwa sahihi. Ya saba anasema wujubu siyami ala man shahida shahra Ramadhan, wajibu wa kufunga kwa yule ambaye alikuwa amehudhuria katika mwezi wa Ramadhani. Maanake mwezi wa Ramadhani umeingia na yeye kwamba yuko katika mji wake, sio msafiri. Tumefahamu? Hana kizuizi chochote kile, inawezekana kwamba kwa nini afunge ama msafiri, yeye atafanya nini? Atasameheka, atahusika kula, lakini akirudi atakana je. Ya saba anasema shari'atullahi samha muyassara, sheria ya Allah ni nyepesi tena imewepesishwa. Baidatun anil mashaqqa, tena iko mbali sana kutokana na mashaka. Ni sheria ambayo ilikuwa nyepesi sana. Maana ukifikiria wewe, Allah anawakhiarisha watu baina ya kufunga na kutoa fidia na kula, yaani baina ya kula na kisha kutoa fidia au afunge, lakini anawaambia kufunga ni bora kwenu nyinyi ikiwa mnajua. Umefahamu? Maana anakhiarisha na alikuwa na uwezo Allah wa kuambia kwamba fungeni moja kwa moja, na atakayekuwa hajafunga atapata adhabu iliyokuwa kali. Alikuwa na uwezo huo mwanzoni kabisa, kama vile ambavyo alikuwa na uwezo Allah vile vile wa moja kwa moja kuwakataza ulevi moja kwa moja, lakini Allah anaonyesha kwamba anapenda sana waja wake. Allah ana huruma sana na waja wake, aliwakataza kidogo kidogo. La taqrabu salata wa antum sukara, Nikurudie swala zile kwa nini mmelewa? Kaanzia huko. Ndio watu wanajichunga swala ziko tano. Mimi nikilewa hapa mtu anaacha ulevi mchana wote usiku sija kulewa. Kwa hiyo mchana wote kashafanya kashaachishwa kulewa. Akiamka sasa usiku mwenyewe anafanya mambo yake ya ulevi. Ulevi unaondosha akili. Sasa baadaye Allah akawaharamisha moja kwa moja. Masahaba wakawa tayari wakamwaga mapipa ya ulevi yote, sababu walikuwa wao wako tayari kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Imani zimejengwa, ndio maana tunazungumza siku zote, yani imani zikijengwa kikwelikweli na zikajengeka kisawasawa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozijenga imani za masahaba na zikawa ziko tayari kutekeleza amri za Allah, basi naamini kwa asilimia kubwa sana ndivyo ambao wanachuoni kuelekeza. Hii miji yetu inabadilika, hii miji yetu hii inabadilika kwa asilimia zote. Lakini leo mtu anasema kwamba dola mwanzo, lakini imani yako ikoje? Wewe kweli wampokesha Allah inavyotakiwa? Wewe kweli amri ya Allah unaisimama nayo kivipi? Imani zimevurugwa, imani zimeondoshwa, ndio ikapelekea kwamba watu wasiwe na Uislamu wao kuendelea vizuri. Ya tisa anasema ta'dhimu Allahi bitakbir yawm al-Eid, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta takbir siku ya Idi. Washukuru ala hidayati llahi, kumshukuru Allah juu ya hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake kwamba wewe umshukuru Allah kwa kule kukufanya wewe kuwa ni Muislamu, na kukufanya wewe kuwa unapenda dini, na kufanya wewe ukawa unaifanyia kazi dini. Shukuru Allah kila wakati. Kuna neema kubwa sana kuliko hiyo. Watu wamezaliwa katika mishipa ya Uislamu na wamekulia katika mishipa ya Uislamu, lakini hawajapewa hidayah ya kwamba wao waisome dini, kwamba wao waitumikie dini, hawajapewa hidayah hiyo. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa mzigo ulikuwa mkubwa sana. Ni hongera yule ambaye mtu ambaye alikuwa jambo la yani mambo yake mengi sana yako katika Uislamu, halifanyi jambo isipokuwa analitabikisha katika Uislamu. Je, hili jambo liko sawa? Je, hili lilitekeleza liko sawa kwa mujibu wa Uislamu ambao uko sahihi? Basi mtu huyo akiondoka duniani anaondoka katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tukieni hapo inshallah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja somo min arkani lislam. Allahu a'lam.